Kwamba kuna kitu unalipa, unajua kuna kitu, kuna faida. Unanunua ng'ombe kwa sababu unajua kuna maziwa. Unanunua kuku kwa sababu kuna mayai na nyama. Na katika ule mradi uwe tayari kulipa nini? Mungu akiruhusu, gharama unalipa. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, eh? Gongo lako, eh? Yaani maana yake anasema sitakimbia. Daudi anasema sitakimbia, malipo nitalipa kwenye hilo bonde mpaka nitoboe. Sitageuka. Ukisimamia maono yako yana gharama, lakini yakianza kulipa. Watu wengi wanaona mafanikio ya watu, wale watu wameng'ang'ana na mafanikio. Mtu akwambii nimepita wapi na wapi, nimefanya nini na nini, lakini kuna gharama kubwa. Ndio maana watu wengine wanashuhudia, wanasema mimi Mungu akanisaidia, lakini hasemi gharama. Gharama. Kuna mahali ulienda ulitapeliwa hela yote. Ukimuuliza Dangote umeitwaje Dangote? Kuna maneno. Bill Gates kuna maneno. Hapa nyinyi wanakwaya mkifundishwa, ukiona unaambiwa sauti imeenda juu, unasema mimi sitaki tena mimi. Wewe unanizonga zonga, sijui unanitaka nini maneno. Umeona nyinyi? Lipa gharama kama unataka kuwa mwimbaji mzuri. Na kuanzia sasa sitaki kusikia visauti vinakwenda hivi. Twalimana. Nataka sauti itoke. Mmekuwa miaka mingi sasa, ni watu wazima. Yesu alisema muwe na umoja ndugu. Yesu hakuchagua wanafunzi wa nyumba moja. Wanafunzi walikuwa tofauti tofauti. Walikuwepo watu ambao hawaamini, kina Tomaso. Tomaso haamini. Anasema mpaka nikupapase. Mpaka nikupapase Yesu. Walikuwepo watu ambao hawaamini. Alikuwepo Paulo na nani? Sema na Sila. Paulo ni yule muuaji. Walikwenda wakang'oa gereza la watu, wakaacha milango wazi kwa sababu ya jina la Yesu. Nataka nikwambie kuingizwa jela ni gharama. Rikoko korobosa baba. Je, unatoka ndani ya jela? Nauliza, unatoka ndani ya jela au utafia huko? Nasema usifie ndani ya jela. Ondoka huko ndani katika jina la Yesu. Usifie ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wako kwenye jela ya ndoa, wengine wako kwenye jela ya madeni, wengine wako kwenye jela ya umbea, wengine wako kwenye jela ya uongo. Usifie ndani ya hilo jela. Wangapi wanaamua kuondoka? Wengine wako ni maskini, wengine pia ni matajiri kama Zakayo. Usifie kwenye hilo jela. Zakayo hakukubali kufa. Alisema japo mimi nina uwezo, lakini mimi naenda kulipa gharama mbele ya yule mwanaume Yesu, na akaenda akalipa gharama. Usife na magonjwa. Hesabu ule ugonjwa ni gharama. Ora masayanda bokoria baba sikirire bosaya. Nataka uhesabu unachokipitia kwamba ni gharama. Hii gharama Bwana ninailipa bila maneno. Bwana uniondoe kwenye huu ugonjwa ambao ninaupitia, kwenye hili bonde la uvuli wa mauti. Najua gongo lako na fimbo yako vyanifariji, na naenda kutoboa. Wengine ni makahaba, wengine nao ni wahuni, Usife, usife kwenye hilo jaribu. Wengine nao ni watunzi wa uongo. Usife kwenye utunzi. Mwende Yesu pale msalabani. Alimaliza kazi zote, kazi zote mbaya alizimaliza. Ila wewe wakati unalipa usilalamike. Aliyelipa sana ni Yesu, maana alilipa kifo chake katika jina la Yesu Kristo kwa ajili yako. Ninaomba leo uinue kiwango cha imani. Alilipa deni lako, alilipa deni lako. Usife na waume za watu, usife na wake za watu. Toka ndani. Rudi kwenye maono yako. Tumia muda mwingi kama unataka kufaulu. Tumia muda wako mwingi kujenga ndoto yako. Tumia muda wako na masaa yako. Masaa yako yawe mengi kuelekea kwenye ndoto yako. Ngoja nikwambie, unajua watu hawakuelewi. Kwa nini? Umeshindwa kusimamia ndoto yako. Utakapoanza kuonyesha kwamba ndoto yangu mimi ni mchungaji prophet, na mnasema wanapigaga nani mti wenye matunda. Sasa wewe mwenyewe onyeshe hata tunda. Wewe mwenyewe hujaanza hata kufanya chochote, unasema unapigwa. Hai, onyesha kwamba unafanya nini. Onyesha uwezo wako. Wewe ukisema mimi watu wa saluni wengine wananichukia kwa sababu nasuka, wewe mwenyewe unasuka mabutu tu. Huwezi kusuka zile nyembamba. Hapo unasema wananipiga pita, wananiloga, nimekuta damu. Hakuna kitu uonyeshi. Wewe mwenyewe ni muoga tu wa maono, muoga. Wewe unasema wananipiga na miogo yangu hata siuzi. Wewe mwenyewe wakati unapika miogo unaangalia miogo ya watu. Hii ya kwako iive, hata kama ni mbichi uuze kwa jina la Yesu. Usitembelee maono ya mtu. Nataka niseme kila mtu hapa ana kitu chake amepewa na Mungu. Kila mtu, kila mtu. Piga makofi kama umebeba kitu, kama hujabeba kitu basi. Umebeba kitu chako, na hiki kitu kina uwezo wa kusaidia madhabahu ikaenda juu, ikaenda juu, ikaenda juu. Nataka niseme kitu kimoja. Kipawa chako ndio kitakachoweza kununua ili ua. Ili ua tuende kunena kwa lugha rapa pa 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 pa. Lete ua. Hapana. Hapa leo ukielewa ndoto yako, ukaelewa maono yako, unaenda dukani tu unaangalia mtumishi alishika nini. Sasa wengine hapa wanaogopa. Wakienda wakiambiwa, hey, unanunua kanisani? Nani amekwambia ununue? Hey, hey. Lipia. Hata ukitukanwa lipia. Oh, unanunua we nani? Unanunua vitu vya madhabahu. Hey, hey, hey. Lipia. Wewe unatoa milioni 10, unatoa ya nini? Ya nini pale? Ya nini? Umefika wakati wako wa kulipia ile sadaka. Watu wengi mmezaa watoto, naona kama wale watoto hawafai. Mmoja wapo ni mimi. Nilikuwa naonekana sifai. Kwa naonekana huyu ni kituko cha mji, kumbe ni Tanzanite ya mji. Na kurudishia wewe mwenyewe, wewe ni Tanzanite ya mji. Wewe ni Tanzanite ya mji. Thamani yako anajua aliyekutengeneza na ameweka nini ndani yako. Na ameweka nini ndani yako. Robo shakarosa. Nilidhani kama watu wananielewa. Thamani yako pamoja wewe ni mgonjwa, Mungu anajua ameweka nini. Come on.
Ndio maana ametupa maandiko, sifi bali. Kwa nini? Ukiona mambo unaona kifo kifo, sifi na maandiko, sifi. Mbona hamsemi? Fungua huo mdomo wako, sifi bali. Yaani unamwambia huyo mbeba kifo, sifi bali. Hivyo ukiendelea kumwambia na yuko hapa kwenye mguu, sifi bali nitaishi. Hebu mwambie hivi, sifi bali nitaishi. Sifi hata ukiniumiza, sifi bali naishi. Ukiendelea kumwambia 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 kumwambia, mwisho anasema chana na huyu bwana. Nataka nirekebishe maono yako. Nataka nirekebishe kujiamini kwako. Utafanya vitu kwa kujiamini. Bibi, babu, Ibrahim alikuwa babu. Nawaambia watu wenye umri mkubwa, Ibrahim alikuwa babu, Sara alikuwa bibi. Je, kuna kitu kimetokea pale kwa wale mababu na mabibi? Nauliza kanisa, kipo? Hata sasa ni Ebeneza. Una uwezo wa kufanya. Nataka useme na mimi naenda kufanya kitu kama unao. Nataka useme naenda kufanya kitu leo. Mtu mwenye hasira aseme amen. Sema naenda kufanya kitu. Ibrahim miaka alionayo haikuwa ya kupata mtoto. Sara miaka alionayo haikuwa miaka ya kupata mtoto. Lakini alitolewa mashine moja ya hatari, Isaka. Vijana, change your focus. Toka kwenye mitandao, endesha maono yako. Unachelewa kwenye mitandao, unachelewa kusoma, unachelewa kufanya ya kupasayo, unakula muda wako. Siku moja nataka nikunong'oneze. Wangapi wana sikio? Shika hivi, shika hivi sikio. Nataka nikunong'oneze. Siku moja nitakuona na wewe kwenye mtandao ukifanya yako. Tamani ufanye kitu. Tamani umwambie Mungu umeniitia wapi? Tamani umwambie Mungu nataka unipeleke wapi? Niko tayari, niko tayari. Nipeleke unakonitaka. Nionyeshe. Natamani kusimama kwenye ndoto yangu. Siogopi gharama. Mwambie siogopi gharama. Shetani, siogopi gharama. Ndoto yangu nitaitimiza. Hamjasema kwa nguvu, kwa hasira. Ndoto yangu nitaitimiza. Siondoke duniani bila historia. Sema. Fanya hivi, siondoke. Hebu simama. Simama, simama. Hebu fanya hivi, siondoke duniani hivi hivi. Kuna kitu Mungu ameniitia hapa. Naomba mtu atoke hivi, atoke hivi akisema kuna mahali nimeitwa. Asante Yesu kwa sababu kuna mahali umeniitia. Toka, tembea. Tembea ukijiamini. Kuna mahali umeniita. Kuna mahali umenipeleka. Kuna mahali unanipeleka. Pikaraba yanaba. Tembea kwa ujeuri. Kuna mahali unanipeleka. Kuna mahali unanipeleka Mungu. Sitakufa bali nitaishi. Nakiri uzima. Hata kama ninaumwa nakiri uzima. Nakiri uzima, sifi. Sifi hata ukichelewa sifi. Yay! Maono yangu ni lazima niyaone. Nilichokibeba lazima nikione. Sema kwa nguvu. Nilichokibeba lazima kionekane. Jitamkie, jitamkie.
Unachokiri ndicho kitakachokuwa leo. Haleluya. Nataka nikuambie, nina watu hapa wakirudi leo ni watu wapya. Ni watu wanaoenda kufanya kazi, sio watu wa kwenda kulala. Nataka nikunong'oneze tena, iko siku nitakuona kwenye runinga unafanya yako. Iko siku kiwanda chako robo shakarosa. Iko siku hiki nilichokifundisha kina watu hapa. Hey, kina watu. Piga makofi, huenda umebeba kiwanda wewe. Iko siku utaitwa na rais. Unajidharau. Kama amuoni yule mama wa Simanjiro hajui kusoma wala kuandika, anaita wakuu wa mikoa wakachague simu ya Samsung. Unajua kuna vitu uelewi. Uelewi. Kuna vitu vinakupita, vinakuacha. Wewe, Mungu haangalii elimu. Mungu haangalii watu waliokuzunguka, anaangalia ulicho nacho, unatakaje. Daudi hakupata mtu wa kumsupport, lakini cha kwake kilichomokaje? Yusufu alichokuwa nacho alikilipiaje? Naomba leo muangalie. Alikilipia? Wangapi wanasema alikilipia? Kwa mke wa Potifa, kwa ndugu zake alikilipia, lakini hakudondosha wala hakulalamika. Naongea na wewe. Hata kama ndugu zako wamekutenga, hata kama jamaa na marafiki wamekutenga, kamata cha kwako, kitaita watu. Yusufu analipa gharama, gharama kwa mke wa Potifa analipa, jela analipa, hakuna mtu angejua. Bado Yusufu alikuwa na mawazo ya kuwa mfalme. Naongea na watu waliochoka. Ngoja nikwambie, ndugu zako hawajui una mawazo ya kuwa nani. Marafiki zako hawajui una mawazo ya kuwa nani. Inuka utembee na uangaze, nuru yako imefunguliwa. Wanaokutazama huku chini hawajui wewe ni nani. Wanaopiga hesabu ya kukupigia kwamba wewe leo utakoma. Sikiliza, unajua kuna watu aina hiyo wanasubiria ukwame, na ndio maombi yao ya mtaa kwamba atakwamia hapa sasa, atafia hapa. Sikiliza, Mungu wako hajawahi kulala akuruhusu ufe, hajawahi kulala. Kuna watu wamekaa wakisubiri kwamba ndio umemalizika, lakini kesho yake wanaona ndio umenenepa, ndio umetawala. Kuna watu wameshangilia jaribu lako, wakapiga makofi, wakasema sasa, hebu sema COMESA. Semeni COMESA. Mbona nyewe wamama ndio mnajuaga COMESA? Hebu sema komesha. Tutaona atatokea wapi kwa hili. Hebu mwambie mwenzako uliyeko naye jirani, lakini naomba utoe sauti. Mwambie hata mkinifukia kaburi, mkanifukia mkanimaliza, Yesu ananishika mguu, ananishika mguu. Hata wakishirikiana kupiga risasi, wakapiga gari mpaka linaisha, Bwana yuko pamoja na mtu wake. Hebu waambie ni somo kwenu nyinyi wapambe. Mimi nimepeta, nimeenda na Bwana.
Sikiliza, watu wanaona mtoto wako kakosa shule, wanaona hajapata ufadhili, hajapata nini. Sikia, ukinielewa, ukinielewa, ngoja nikwambie, huenda uliyekaa naye ambaye unamdharau ndiye sasa atakayekusaidia. Huenda uliyekaa naye unayemdharau. Macho ya Mungu sio sawa na macho yetu. Come on. Maadui zako wangeulizwa leo hii ungekufa, wangesemaje? Hata hatujui kwa nini anaishi, hata hatujui kwa nini anaishi, maana tulishamaliza, maana tulishamaliza. Mtu gani unapewa sumu alafu ufi? Watu wanaenda Tanga ufi, watu wanarudi hivi haufi, watu wanakuchangia haufi. Sikiliza nikwambie, unaye Mungu, unaye Mungu. Wanasema mtu tumemfanya hivi, tumemsema hafi, tumefunga duka lake hafi, tumeiba na nguo zake hafi. Hey. Tumenyoa nywele usiku hafi. Sikiliza, unaye Mungu, unaye Mungu. Tumekwenda tumechongea kazini kwake, tumemchongea, tumemchongea, tumemwekea na mtu, lakini bado anaendelea kunenepa. Tumemwekea betri, lakini bado anaendelea. Robo shandarabo. Tumeweka mtu kwenye ndoa yake, anasukuma huku na huku, anatoboa leo asubuhi anatoboa, lakini kesho asubuhi wako mjini wameshikana mikono, njoo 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 njoo, wameshikana mikono, wako njiani wameshikana mikono, rikojorobobobabo rebebabababo robabo robabo rekeyandabababo, tembea tembea tembea, rikayandabo sharabo. Wanaiba pete usiku, wanaiba na viatu, lakini asubuhi ya. Sasa nikuulize, wakati unafurahi, hizi dawa zako unachimbia juu au chini? Nachimba msalabani dawa zangu, nachimba msalabani. Come on. Hey, hamnielewi. Sikia nikwambie, wamevamiwa usiku, wananyongwa wote, nyumba inataka kuungua, lakini asubuhi wanasema asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hey! Wacha niongee na nyinyi. Kuna watu mmefutwa kazi, kuna watu watoto wenu wametolewa kazini, kuna watu watoto wenu hawajaajiriwa. Sikiliza nikwambie, lakini bado una furaha ya Kristo. Leo ukiruhusu maono yako yatembee, wale watoto wote wataachiliwa. Wacha niseme na wewe, wacha niseme na wewe kama utanisikiliza. Hey, kuna mtoto hapa anahitaji kwenda kusoma nje, ila amekata tamaa. Sikia nikwambie, mlango ukifunguliwa hakuna wa kuzuia. Usilalamike, jifunze kutolalamika, jifunze kutolalamika. Kuna mtu namuona leo anaenda kupata wafadhili. Kuna mtu anielewi, hata haelewi nazungumza nini, lakini ndiye muhusika ambaye jioni ya leo atapokea wageni. Jioni ya leo anapokea wageni. Porobo shakero. Kuna mtu hapa ananiangalia, hajui atoke vipi hapa kanisani, hajui alikujaje na atoke vipi. Bwana anatoa njia pasipo na njia. Meshach, Shadrach na Abednego walitupwa katikati ya Kuna watu mnapita kwenye moto zaidi ya Meshach, Shadrach na Abednego. Kuna mtu anapita kwenye moto wa madeni, kuna mtu anapita moto wa ndoa, kuna mtu anapita moto wa ugomvi, kuna mtu anapita ndoa ya ukata, kuna mtu anapita ndoa ambayo anapitia mahali ambapo hapaeleweki. Sikia nikwambie, Meshach, Shadrach na Abednego waliwekwa ndani ya moto unaowaka kuliko moto wowote, lakini hawakuungua. Kama nao nataka nikwambie, hautaungua, hautaungua, hautaungua. Matokeo ya watu wanaokuona wanasema umemalizika. Sikia nikwambie, niangalie vizuri, hata unywele hautapata harufu ya moshi. Robo shekere robo.